Tayarisha moyo wako, tayarisha kitabu chako, tayarisha Biblia yako, na uondoe sasa mawazo yako kutoka kule mbali, kutoka kwa habari za maafa, kutoka kwa habari za sherehe, kutoka kwa habari za kazi kule nyumbani kwako ama kazini kwenu, ofisini kwenu. Toa akili zako zilete hapa, ili Mungu anene na hiyo akili, anene na huo moyo, na ukaondoke hapa ukiwa umejengwa ama umepata kitu ambacho Mungu amekusudia kwa ajili yako hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome katika kitabu cha Marko mlango wa 11. Kitabu cha Marko mlango wa 11, tutasoma mstari wa kwanza, naamini tutakamilishia wa 7 pale. Habari hizi tunazotaka kuzisoma, kama wewe ni unaandika notes zako, andika kichwa cha ujumbe wa leo kwamba Mungu anakuhitaji. Mungu anakuhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu alituumba na akatuweka hapa duniani na malengo. Bwana Yesu asifiwe. Malengo haya unaweza kuyapata pale katika kitabu cha Mwanzo, ambapo Adamu na Hawa wanaumbwa, alafu wanapewa ama wanaagizwa kile cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapo pia kukatokea matukio mengi mpaka kuja kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuja na jambo moja ama lengo moja la kuokoa mwanadamu aliyepotea katika dhambi, na akawa pia ana sababu kwa nini amuokoe huyu mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Malengo haya pia yanapatikana katika Agano hilo Jipya ambalo tuna vifungu vingi vya kuangalia ili kuweza kuyatambua malengo hayo, ikiwa moja yapo ya malengo ni kwamba akarejeshe uhusiano wa mwanadamu na Mungu wake aliyemuumba. Ama Yesu Kristo alikuja ili kurudisha mahusiano yako wewe na Mungu aliyekuumba, ili kwamba ukaweze kufanya kile ambacho kinampendeza Mungu na Mungu apendezwe na wewe, ukae karibu na yeye na yeye karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni malengo ambayo Yesu Kristo alikuja nayo, maana mwanadamu alikuwa amepotea dhambini, na kwa sababu ya dhambi utukufu wa Mungu ukawa umemwondokea, akawa hawezi kukaribiana na Mungu ama hawezi kukaa pamoja na Mungu. Hivyo gap hiyo Yesu Kristo akataka iondoke ama akatumwa ili kuja kuweza kuibridge. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji, tusomee katika maandiko hayo ambayo
Kitabu kile cha Marko mlango wa 11, nitaanza mstari wa kwanza na nitamaliza na mstari wa 7. Nasema, hata walipokaribia Yerusalemu, karibu na Bethfage na Bethania, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake.
ndio subiri. Kitabu ni cha Marko mlango wa 11 kuanzia kifungu cha kwanza. Hiyo anayosoma ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee.
Nitarudia. Hata walipokaribia Yerusalemu, karibu na Bethfage na Bethania,
Hata walipokaribia Yerusalemu, kijiji cha Bethfage na Bethania. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yesu akiwa pamoja na wanafunzi wake, wanatembea, wametoka maeneo mamoja, wanaelekea ama wanaingia Yerusalemu, na wamefika mahali panaitwa Bethfage na Bethania. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakafanyaje?
Ukabili mlima wa Mzeituni.
Hivi vijiji vinaukabili mlima wa Mzeituni.
Aliwatuma wawili katika wanafunzi wake,
Yesu Kristo akiwa na umati ama akiwa na pamoja na wanafunzi wake, akawatuma wawili tu kati ya wale wanafunzi, akawaambia,
akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili,
endeni mpaka katika kile kijiji kinachowakabili,
na katika kuingia ndani yake
na katika kuingia ndani yake mara mtaona mwanapunda amefungwa, asiyepandwa na mtu,
mara mtaona mwanapunda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado. Fungueni kamleteni.
mfungueni mumlete. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Na mtu akiwaambia,
Na mtu akiwaambia, mbona mnafanya hivi?
mbona mnafanya hivi? Semeni, Bwana anamhitaji, na mara atamrudisha tena hapa.
Semeni, Bwana anamhitaji, na mara atamrudisha hapa. Zuia hapo, unaweza ukaketi alafu utakuinua tena. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo akiwa pamoja na wanafunzi wake, Biblia inasema kwamba akawa na safari ya kuingia Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokuwa na safari ile ya kuingia katika huu mji wa Yerusalemu, akakumbuka ama kukawa na maandiko ama kukawa na habari zilizonenwa zamani, amen, ambazo zilikuwa ni zitimie. Kwa hivyo yamkini Roho Mtakatifu akamkumbusha Yesu Kristo kwamba hapa ulipofika kuna mambo ya kufanywa. Amen. Hayajaandikwa hapo, utayapata katika vifungu vingine. Amen. Lakini ilikuwa imeandikwa, ukifika kule mwisho wa habari hizi itakwambia kwamba kwa nini anaitisha mwanapunda. Ilikuwa imeandikwa kwamba wakati atakaporudi Yerusalemu ama atakapoingia Yerusalemu katika majira kama haya, ataingia akiwa amepanda mwanapunda. Bwana Yesu asifiwe. Ako juu ya punda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alipofika pale akikaribia kuingia Yerusalemu, Biblia inasema kwamba akaagiza wanafunzi wake wawili, akawaambia, endeni katika kile kijiji kinachokabili, mtapata mwanapunda amefungwa nje ya mlango hapo, mfungueni mumlete. Bwana Yesu asifiwe. Mfungueni huyo mwanapunda mumlete. Lakini wakati mumeenda huko, mjue kwa sababu punda si wangu, punda si wenu, kuna wenyewe waliomfunga hapo. Bwana Yesu asifiwe. Watauliza maswali haya kwamba mbona mnamfungua huyo mwanapunda? Wakiwauliza maswali hayo, waambieni kwamba Yesu anamhitaji. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu Kristo alikuwa anatambua hata matokeo yale ambayo yatakuja pale baadaye, kwamba huyu mwanapunda anamhitaji kweli, lakini ako chini ya ulinzi, ako mikononi mwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Ako katika milki ambayo si ya kwake, lakini yeye anamhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Nilipofika hapa nikawa najiuliza, sasa huyu mtakatifu Yesu Kristo mbona anafanya jambo hili? Bwana Yesu asifiwe. Anatuma tena watu, anawaambia kwamba endeni mkachukue kisichokuwa chenu. Halo? Si alikuwa anawatafutia makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ama alikuwa anawatafutiaje? Anawapenda hawa? Wangekutana na mlinzi aliyejihami na uta na mapanga na mabunduki, si wangeshambuliwa wakauawa? Lakini Yesu Kristo akawa anajua kabisa kwamba kuna milki ambayo imemmiliki yule mwanapunda, lakini mimi nimeagiza kama mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Hilo utalipata kule chini ya maandiko kwamba nimetanguliza kuligusia tu kwamba alipofika katika malango ya Yerusalemu, huyu Yesu Kristo kuna kitu ambacho kilimjilia kumuongoza kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwamba majira haya ndiyo majira ya kuingia Yerusalemu ukiwa umepanda mwanapunda, ama uingie Yerusalemu watu wakikuimbia Hosana mwana wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Na tendo hili lilikuwa limetabiriwa zamani za kale kwamba atakuja mfalme wenu akiwa amepanda mwanapunda na mtamtandikia matawi ya mitende. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo ghafla alipofika pale katika ile malango, bila shaka hiyo habari ilimkujia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanapunda si wake. Bwana Yesu asifiwe. Mwanapunda si wa Petro, mwanapunda si wa Tomaso. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akakumbuka kwamba mimi ninayo mamlaka, maana habari hizi ambazo zimenikujia, ninaingia Yerusalemu kama nani? Ninaingia Yerusalemu kama mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mfalme wenu anakuja akiwa amepanda mwana punda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu Kristo akawa anajua kwamba huu ndio wakati ama majira ya kutangaza ufalme ulio ndani yangu. Kwa hivyo ninaingia katika Yerusalemu nikiwa nimepanda mwanapunda, na yule mwanapunda ninamuitisha kwa mamlaka ya juu, sio ya hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ako chini ya milki ya wanadamu, lakini kila kitu ambacho tuko nacho ni cha nani? Cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Acha nirudi tu chini kidogo. Hii kanisa ni ya nani? Msinidanganye hapa. Hii kanisa ni ya nani? Ni ya Mungu. Na ukiwa kule ukiulizwa unaenda kanisa ipi? Ya Pefa. Kwa hivyo kanisa ni ya Pefa. Haya. Alafu kuna mwingine atakuuliza tu moja kwa moja, kanisa yako ni ipi? Nijibu mama. PEFA Mararani ni kanisa yako. Bwana Yesu asifiwe. Ameimiliki, ni ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukidadavua hiyo hali tunapata kwamba kwa upande mwingine hii kanisa ni ya kwake, maanake hapa ndipo anapojivunia kwamba hapa ni kanisani kwetu, hapa ni kanisani kwangu, hapa ndipo ninapomwabudu Mungu, hapa ndipo ninapofanya ushirika wa mimi na Mungu wangu, ni kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ana haki ya kusema hivyo. Lakini tukiivuta katika angle nyingine tunapata kwamba hii kanisa si ya kwako mama, hii kanisa ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ni ya Mungu, hivi ukaona mlevi amekosa njia, aingie mpaka hapa ndani, aje akae, aanze utamwacha? Utachukua hatua gani? Amekuja na kiriba chake na sasa hapa utachukua hatua gani? Unamtoa, ni kwako.
Ninamtoa kwa sababu ya
Sasa hii ndio inatuweka pale katika kuanza kutafuta tofauti ya kuna milki ya wanadamu na kuna milki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kinaweza kuwa ni hicho hicho kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Wajua kwamba hapa ni kwetu na kuna sheria zake, lakini hata hivyo hapa ni kwa Mungu. Kwa hivyo watu wote walio wa Mungu wanaweza kusema hapa ni kwao. Bwana Yesu asifiwe. Akikutwa asiyekuwa wa Mungu hapa si kwao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijui kama ni yupi ambaye si wa Mungu. Amen. Tunaweza kuanza kumtafuta baadaye. Amen. Punda akawa ako na wenyewe wamemfunga pale nje ya mlango. Yesu Kristo anawatuma wanafunzi wawili, pengine anaweza kuwa ni Petro na Thomas. Bwana Yesu asifiwe. Wametumwa wakaenda pale na ubabe wao wa utume wa Yesu Kristo, wametumwa na mfalme hata wao pia. Wakaenda wakaanza tayari shughuli. Huenda hata salamu hawakusalimia. Bwana Yesu asifiwe. Huenda hawakuuliza neno, manake sasa wametumwa na mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kumfungua mwanapunda.
Na walipomfungua mwanapunda, Biblia inasema ama walikuwa wameagizwa kabisa, wanaambiwa kwamba mtakapofanya hivyo, wao walio karibu na huyo punda watawauliza, kwa nini mnafanya jambo hili? Ama kwa nini mnamfungua huyu punda? Waambieni Yesu anamhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo kichwa cha ujumbe wetu wa leo kinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba huyu punda hakuwa wa Yesu Kristo katika hali halisia, hakuwa wa wanafunzi wa Yesu Kristo katika hali halisia, lakini Yesu Kristo alikuwa ana haja naye. Bwana Yesu asifiwe. Na katika mazingira ama katika ufalme wa mbingu tunasema kwamba kila kilicho duniani ni mali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alikuwa ana authority, ana mamlaka, akaagiza kwamba nileteeni huyo mwanapunda, haijalishi kuna watu ambao wamemzunguka, mimi nina haja naye leo. Amen. Na wakaenda wakamfungua mwanapunda wakamleta. Bwana Yesu asifiwe. Tumalizie msomaji.
Wakaenda zao wakamwona mwanapunda
Wakaenda zao wakamuona mwanapunda
amefungwa penye lango nje katika njia kuu, wakamfungua.
amefungwa kwenye lango nje katika njia kuu, wakamfungua.
Baadhi ya watu waliosimama huko
Baadhi ya watu, sikiza hapo, baadhi ya watu waliosimama huko karibu na huyo punda,
wakawaambia, mnafanya nini kumfungua mwanapunda?
wakawaambia, mnafanya nini kumfungua mwanapunda?
Wakawaambia kama Yesu alivyowaagiza,
Wakawaambia kama Yesu alivyowaagiza. Alafu wakafanya nao wakawazuia.
nao wakawaruhusu. Mstari wa 7, wakamletea Yesu yule mwanapunda.
Hivyo wewe msomaji, wakafanyaje hawa watu? Wengine walikuwa wamelala. Bwana Yesu asifiwe. Walipoona punda anafunguliwa wakainuka kibabe, kwa nini mnafungua mwanapunda? In fact, hao watu waliokuwa wameenda pale huenda ikawa hawakuwa na asili ya Yerusalemu, hawakuwa na asili ya kule Bethania. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuwa na asili ya kile kijiji, kwa hivyo wanaonekana ni wageni na tayari wameanza kufungua mwanapunda. Wakaulizwa, kwa nini mnafungua mwanapunda? Lakini walipolitaja jina la Yesu Kristo wakafanyaje? Hao watu waliokuwa wanauliza wakawaruhusu.
Wakawaruhusu.
Kwa sababu gani? Jina la Yesu Kristo limetajwa. Mfalme wa wafalme alipotajwa, kizuizi cha kuzuilia punda kikaondolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakukuwa tena kizuizi, hakukuwa na umiliki tena wa duniani kwamba huyu punda ni wa kwetu, wala si wa kutoka Galatia, wala si wa kutoka Bethlehemu. Huyu punda ni wa huku kwetu Bethania. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakukuwa na kizuizi kama hicho. Walipolisikia jina la Yesu Kristo wakatambua kwamba hapa ni ufalme juu ya falme zote, ni umiliki juu ya miliki zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tuna submit, hata sisi tuna surrender kwamba hata sisi hatuna mamlaka tena. Amen.
Amen.
Na wakamwachilia punda akapelekwa kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari hizi Yesu Kristo alikuwa anaziongelea. Eti msomaji, alikuwa anaongelea na anaongea na wanafunzi. Nataka nikurudishe pale mwanzo. Yeye anatembea akiendelea kuifanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Na akajikuta kwamba hapa sasa palipofika kwamba mimi ninastahili kuingia katika mamlaka yangu ya ufalme wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Ninastahili kuanza kujitambulisha katika mamlaka ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika pale akaanza kudedicate ama akaanza kutuma wanafunzi wake kwamba sasa kazi ile ya kuenda kuwatafuta wale wengine ninawapea yeye. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nikitembea nikienda kukutana na vipofu, naongea nao na wananiambia shida zao niwaponye, lakini sasa ninakutuma wewe, enda ukamfungue yule aliyefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo akawapa mamlaka hao wanafunzi, akawapa kazi ya kufanya hao wanafunzi kwamba sasa enendeni mkamfungue huyu mwanapunda. Ukiangalia katika mstari ule wa kwanza, nataka nisome tena pale mwanzo, anaelezewa huyu mwanapunda wa namna gani.
Mstari wa kwanza nasema, hata walipokaribia Yerusalemu, karibu na Bethfage na Bethania, ukabili mlima wa Mzeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake, wakawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake, mara mtaona mwanapunda amefungwa,
Taona mwanapunda amefungwa,
asiyepandwa na mtu bado,
asiyepandwa na mtu bado. Bwana Yesu asifiwe.
fungueni mkamlete.
Mfungueni huyo ambaye hajapandwa na mtu bado. Bwana Yesu asifiwe. Je, alikuwa Yesu Kristo anataka kufanya maonevu haya hapa? Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanapunda alikuwa amefungwa, ndio, alikuwa hajawahi kutumiwa kubeba mizigo wala kupandwa na mtu bado, lakini alikuwa amekamilika, yuko tayari kwa ajili ya kazi, ila bado yuko kifungoni. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alipotambua hilo akasema, wewe ndiye wasawa. Bwana Yesu asifiwe. Umekaa kwa kipindi hapa malangoni, watu wanakupita, wanakuangalia kwa udogo wako, wanakuangalia kwa uchanga wako, hawaoni kwamba unaweza ukafanya kazi. Sasa ninakupatia assignment ya kwanza kwamba utambeba Yesu Kristo mfalme wa wafalme, uingie naye Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Akamwangalia mwanapunda, akamwona amedharauliwa, kwamba huyu mwanapunda kanakaa bado kamesinyaa, kanakaa hakana nguvu za kutosha. Akasema kwamba wewe uliyedharauliwa ndiye ambaye utambeba Yesu Kristo mfalme wa wafalme, umuingize Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Narudia, Yesu ana haja na wewe leo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakuhitaji wewe leo. Katika maisha ya mwanadamu ambayo tunaishi, Yesu Kristo alitutengeneza ama alituokoa kwa makusudi na malengo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna majira. Bwana Yesu asifiwe. Katika ubinadamu wetu huwa tunajiwekea majira na nyakati. Amen. Tunafika mahali tunasema kwamba siwezi fanya ama hawezi fanya hivi huyu, maana bado hajapokea mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Huyu hawezi fanya hivi kwa sababu bado ni mdogo. Huyu hawezi kufanya hivi kwa sababu aliokoka tu juzi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo akamuona mwanapunda ambaye bado hajapandwa, lakini kwake yeye akamuona katika hali ya kudharauliwa kwake, katika hali ya unyonge wake, bado kuna kitu anaweza akafanya kikubwa, na akasema kwamba kama umedharauliwa utambeba mfalme leo. Kama walikuwa wanakuona huwezi, leo utaweza, maana utaingia na mfalme ndani ya mji wa Yerusalemu. Amen. Na Biblia inasema kwamba Yesu Kristo alipoletewa yule mwanapunda akampanda, hakuanza kumfundisha, hakuanza kumuingiza klasi kwamba amfanyishe mazoezi. Bwana Yesu asifiwe. Ama kulikuwa na klasi? Steven, Mzee Gabriel, our latest theologian. Kulikuwa na klasi cha mwanapunda kufanyishwa practice. Alipoletwa Yesu Kristo alimpanda, na ghafla nuru ikaja ama habari zikawakujia, wakakumbuka kwamba kweli iliandikwa kwamba huyo anayekuja ndiye mfalme. Wakaanza kuimba hosana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo akiwa anaingia Yerusalemu, Biblia inasema kwamba walitandika maleso zao, wakatandika majani. Bwana Yesu asifiwe. Na mwanapunda akakanyaga juu ya maleso, akakanyaga juu ya majani akiwa amefunguliwa. Lakini Bwana Yesu asifiwe, kwamba aliweza kuifanya kazi ile ya kumbeba Yesu Kristo wakati amefunguliwa. Hapa leo kuna watu ambao mpaka leo ndani ya moyo wake, wakati Yesu Kristo alimkujia akazungumza naye katika hali ya kibinafsi, mpaka akafikia mahali kwa kusema yes, nimekubali kukufuata wewe Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu ilimjia, lakini kwa sababu alikuwa yuko kifungoni akaendelea kusubiri. Bwana Yesu asifiwe. Anasubiri ni nani atanifungua. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani atakuja kunifungua hapa? Sijui wakati wangu ni sasa ama wakati wangu ni lini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Anasubiri kufunguliwa. Amen. Kuna vitu ambavyo watu walioandaliwa na Yesu Kristo wako tayari navyo, ama wamewekewa utayari navyo. Bwana Yesu asifiwe. Ila kwa sababu wamefungwa, na kuna watu wanawalinda, sio kufungwa peke yake, kuna walinzi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba wale wanafunzi walipomfikia yule mwanapunda wakianza kumfungua, watu waliokuwa huko wakawauliza, kwa nini mnamfungua? Amen. Nikwambie, hawa ndio wale watu ambao hata leo walikuwa wanaongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Anataka kupatia mfano wa rahisi. Walikuwa wanaongea na wewe wakati ule, sasa unajitayarisha, unataka kuja kanisani, unasikia kasauti kake, lakini umetanda mawingu. Bwana Yesu asifiwe. Si utulie, utanyeshewa. Awe nawe. Si hata kesho kuna ibada tena. Bwana Yesu asifiwe. Hizo sauti zina watu wanaoongea, waliokuzunguka, wanakuangalia umefungwa, lakini ukitaka kufunguliwa zinaanza kusema sio sasa. Amen. Lakini Yesu ana haja nawe, anataka utoke hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na leo amenituma kwako kwamba Yesu anataka akutumie vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize sasa, uko hali gani ambayo ukiangalia hivi siwezi? Uulize jirani, umefungwa na nini? Bwana Yesu asifiwe. Siku moja, narudia huu ushuhuda, nikaenda vijijini kuhubiri Injili. Tukahubiri Injili, tukapata mama ambaye amechapa, maisha imempiga vya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Ako hali ngumu, sijui alikuwa na watoto watatu ama wanne bila Bwana. Alafu sasa maisha ni magumu, anaishi kwa kinyumba ambacho hata usalama ni haba. Bwana Yesu asifiwe. Tukamhubiria akaokoka. Tukamwambia sasa, kanisa yetu ilikuwa ina ibada kila siku kama hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tukamwambia sasa, saa hii ni kama saa 8, lakini ikifika saa 11 kuna ibada pale kanisani. Hakuwa mbali na kanisa. Kwa hivyo sisi tukitoka tukiendelea kuwatembelea wengine, ikifika hiyo majira tunakuomba uje tufanye ibada pamoja kule. Akasema nitakuja tena, sitakosa. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tukamwacha tukatembelea miji mingine pale. Tuliporudi kanisani, yule mama hakuja. Tukafanya ibada tukamaliza. Siku iliyofuatia tukamtembelea. Kufika pale, unajua alisema nini? Alisema, nilianza kufikiria sasa nikiondoka hapa, mimi sina hata kufuli nyumba yangu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hana kufuli. Kwa hivyo hangeweza kuja kanisani kwa sababu analinda nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Tukafikiria tufanyeje? Tukaenda kumchukulia kufuli, tukamletea. Hiyo ni mapema, tunamsaidia apatikane kanisani jioni, manake ni katikati ya wiki. Ilipofika jioni tena hakuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Na kufuli tumempelekea. Amen. Hakuja kanisani. Tukamfuata hiyo siku ya tatu kumuuliza mama, mbona, kwani kilichokuzuia nini? Akasema, mimi nilipoanza kutaka kutoka nasikia sijui naumwaumwa. Tukamwambia jana tulipokuombea hapa, si ulikuwa unaumwa tayari? Na uzima utaupata wapi? Manake haujaenda hospitali. Sisi tulikuwa tunataka tuendelee na maombi kule kanisani. Unanielewa? Lakini kile ninachokiongelea.
Kwamba huyu mama amefungwa na ako mahali ambapo haelewi vifungo, lakini kila akitaka kutoka katika kile kifungo kuna sauti inauliza, mnampeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mnamfungua? Kuna milki ambayo imekumiliki ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wewe ni wa Mungu, lakini kuna ufalme wa dunia ambao umekufunga na umekumiliki, unakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Kila unapojaribu kutoka ili ufanye kazi ya Mungu, ili umtumikie Mungu, ili umwabudu Mungu wako, kuna sauti zinasema, si kwa jinsi hii ulivyo, si sasa. Bwana Yesu asifiwe. Itakushuhudia mambo mengi. Wewe ni mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hata ni mgeni katika nchi, si uanze kulisoma hili kanisa mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hata kuna wakubwa zako uone wametulia, wewe ndio unataka kujifanya kiherehere. Bwana Yesu asifiwe. Leo nakwambia neno la Mungu linasema hivi kwamba ufalme wa mbingu unapatikana kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikiangalia hawa wanafunzi wawili ndio walikuwa katika mwili na walikuwa wana utumwa ama wametumwa na mamlaka ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawakuenda na uoga. Bwana Yesu asifiwe. Walienda kibabe, ndio wasikize maswali, kwa nini mnamfungua, wasitoroke, waanze kuyajibu yale maswali kwamba Bwana anamhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Hata wao pia walikuwa wanasikia kwamba hapa kikimana tutaumana nacho. Bwana Yesu asifiwe. Mkizusha tunazushiana, maana Bwana wetu anahitaji huyu mwanapunda. Amen. Kuna watu pale nje wanahitaji kukombolewa kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu katika jamii yenu wanahitaji kukombolewa kwa nguvu. Amen. Niwapatie mfano mzuri ambao sisi walokole huwa tunajaribu kuona kwamba si mzuri sana, ni utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mnajua kwamba ni kosa kubwa sana. Waswahili wa sasa wanasema kosa la jinai, mtoto ambaye hajaolewa wa kike wa hawa ndugu zetu kuishi mahali peke yake ama hata kusafiri peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni hivyo mzee Joseph. Kuna mshirika wangu mmoja wa Buibui ambaye katika kipindi nilipokuwa nikiendelea kumhubiria nilikuja kutambua Mokoe amemaliza miaka zaidi ya 10 hajafika. Yuko wapi? Yuko Lamu. Bwana Yesu asifiwe. Mokoe na Lamu, seriously. Lakini hana ruhusa ya kuvuka hii bahari peke yake bila sababu ya kueleweka. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kutoka eti sijui ninaenda kutembea Mokoe kwa nani na nani. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi tulipokuwa tukihubiriwa hapa tukaambiwa kwamba mara zingine ama mara nyingi wakati wa kujitenga kwako ndipo shetani huo anapata nafasi ya kukujaribu. Bwana Yesu asifiwe. Na anakuwa na nguvu sana wakati kama huo, kwa sababu wewe hauna msaada wa karibu. Amen. Lakini kwetu sisi ni utumwa. Amen. Watu wengine wanahitaji kuokoka, wanahitaji kukombolewa, wanahitaji kufunguliwa pale ili waweze kumtumikia Mungu, lakini peke yao hawawezi kutoka katika hivyo vifungo. Ni lazima umkamate, umshike, ufanye kumburuta, twende twende. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuuliza swali. Wangapi walikuwa huku kwa mama? Wangapi walikuwa wasichana? Ni wote. Wangapi waliimba kwaya katika majira ya usichana wao?
Bwana Yesu asifiwe. Ni huduma ndogo tu sana. Na wangapi wanaimba mpaka leo? Nyinyi judges, mumeona? Zaidi ya nusu ya wale ambao walikuwa wakiimba wakiwa wasichana, kwa sababu ya umama sasa hawaimbi tena. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna mtu atasema kwamba mimi na nyumba yangu tutamwabudu Mungu pale nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamka mama, hata kumwambia baba na tuombe huwezi. Unapiga magoti peke yako, unaomba, unajifanya unamwombea sana, lakini kumwambia tuombe, ibada ni ya nyumbani, huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Na umejitenga na kanisa, unasema kwamba inatosha mimi na nyumba yangu kumwabudu Mungu. Ni kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Shetani amekufunga hapo ili kwamba aendelee kukupokonya kile ambacho Mungu alikiweka ndani yako. Ule uwezo ambao uliwekwa ndani yako uendelee kufinyiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanapunda amekamilika lakini hajapandwa, anahitaji kufanyishwa mazoezi. Wanamwangalia wanasema kwamba haka ni kadogo, haka ni duni bado Bwana Yesu asifiwe. Wanangojea kufanyiwa huduma, wanangojea kufanyiwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sema, okay, neno la Mungu linasema hivi, kama umeoa juzi juzi usiende vitani, si ndio? Mamake Mrs. Kasena, nasemaje? Hivyo. Kama umeolewa juzi juzi usiende vitani, shughulikia nyumba yako mwanzo. Sasa wanabaki hapo mpaka wamekuwa na wajukuu, bado walioana juzi juzi hawaendi vitani. Kitambue ni kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio wale walinzi ambao wanakuzunguka, wanakwambia hapo inatosha, haina haja kutoka hivi, haina haja kwenda hivi, maana wewe bado uko katika ulinzi huu. Bwana Yesu asifiwe. Wakajaribu, lakini walipokujiwa kwa jina la Yesu Kristo, ndipo yule mwanapunda akaachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sema hata mimi nataka kuachiliwa. Kwani hutaki kumbeba Yesu? Ala, wataka kumbeba Yesu? Sema hata mimi nataka kuachiliwa. Amen. Wale walinzi ambao wamekuzunguka wakuongelesha mambo ambayo kila wakati unasikia anakuvunja moyo, yani katika ibada, katika unataka kwenda kuomba sikiza, kuna simu ambayo unasubiria sasa hivi. So ukianza kuomba itakuinterfere. Imechukua ni saa. Bwana Yesu asifiwe. Haijakuja hiyo simu na unaisubiria, maombi haifanyiki. Semeni ni nyinyi, si mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kama sivyo usema ni wewe, si mimi. Bwana Yesu asifiwe. Unaamka asubuhi kabisa, unajua mahangaiko ulionayo, hata kule unakoenda hujui kama utapata ama utakosa, lakini Roho anakwambia omba mwanangu, imechelewa. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja huyo jirani yako hapo, si wa kumuona, anakwambiaje? Umechelewa. Ili hali unakoenda hata hujui kwamba kuna matokeo mazuri au la. Lakini kwa sababu unataka kumhusisha Mungu, unataka kufanya jambo la sawa, wale waliokuzunguka ambao sasa siongee watu wanaoonekana kwa macho, naongea kuhusu roho ambazo zimekuzunguka za yule adui shetani, mwovu ibilisi, ambaye hakutakii mema kila wakati. Amen. Anaanza kukwambia kwamba wewe ukipiga magoti hapa roho akishuka uchelewe. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe mwenyewe hujaiomba hata kwa lugha hata siku moja. Lakini sababu anakupatia ni kwamba ukipiga magoti tu roho anashuka hapa alafu utachelewa. Amen. Unasikia kwamba acha niende, nitaenda kuombea huko kazini. Ukifika hapo unaangalia kuna mtu alikuwa anasubiri hapo nje.
Sasa ngoja nimalizane naye. Wa kwanza, wa pili, saa 5, saa 6, saa 7, saa 11, njia ya kurudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Imeisha hiyo siku ama haijaisha? Je, bado umekaa katika kifungo? Mtu kama huyu amekaa katika kifungo au la? Bwana Yesu asifiwe. Yesu anahitaji akutumie. Yesu anahitaji akufanyie kazi. Yesu anahitaji atembee na wewe, lakini kwa sababu ya wale walinzi waliokuzunguka, kwa sababu ya vile vifungo ambavyo vimekufunga, hauwezi kutembea na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema nini mchana wa leo? Kuna vifungo ambavyo vimekufunga, ambavyo vinakufanya hata kazi ya Mungu haiwezi fanyika vizuri. Ulipomkiri Yesu Kristo kwamba huyu ni Bwana na Mwokozi wangu, aliachilia nguvu juu yako, akaachilia vipawa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa na ujasiri kabisa hata kusema kwamba jamani, mimi nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baadaye wakakuzunguka walinzi, wakaanza kuzungumza kwa sauti. Isaya kama si Yeremia anasema kwamba wamefungwa, wameingizwa magerezani, lakini amekosekana wa kusema waachiliwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo amelituma neno lake leo, ametuma wanafunzi wake leo kwamba akujie, akwambie Yesu aliyekuokoa ana haja na wewe, akutumie kwa ile kipawa ambacho kiko ndani yako kifanye kazi. Amen. Sio kukaa hapo unangoja mpaka lini? Ni lini hiyo sauti ambayo Mungu aliiweka ndani yako itafika mbele za Mungu iwe manukato? Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia mwingine anaimba unasema yeye ana afadhali kuniliko, acha nitulie. Amen. Ukiona mwingine anahubiri unasema afadhali yeye kuniliko, kwa hivyo acha nitulie. Ukisikia kuna habari za injili pale nje unasema iko kijijini kwetu sana, nasubiri ya kijiji kingine. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anahitaji akufungue. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vifungo ambavyo vinakuzuilia kuifanya kazi ya Mungu. Kuna vifungo vinakuzuilia kufanikiwa katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Hauna heshima, kwa nini? Unadharauliwa yani, kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya kudharauliwa kubwa zaidi ni kwa sababu hawajamuona Yesu Kristo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Soma ile mstari wa kifungu cha 8 uendelee pale chini. Mwana punda akadharauliwa, mwana punda akaonekana duni, akaonekana ni mchanga sana, hawezi kufanya kazi. Yesu Kristo akaona chombo cha kumbeba.
Marko 11 mstari wa 8 unasema, watu wengi wakatandaza mavazi yao njiani,
Watu wengi wakatandaza mavazi yao njiani,
na wengine matawi walioyakata mashambani.
na wengine matawi walioyakata mashambani.
Nao watu waliotangulia na wale waliofuata
Nao watu waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti, Hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana,
wakapaza sauti, Hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, mbarikiwa na ufalme ujao
mbarikiwa na ufalme ujao wa baba yetu Daudi.
wa baba yetu Daudi, Hosana juu mbinguni.
Hosana juu mbinguni.
Naye akaingia Yerusalemu hata ndani ya hekalu, na alipokwisha kutazama yote, amen.
Ehe, ndio tosha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Akalipokuwa amepanda yule punda, wakatambua sasa huyu ndiye mfalme. Sasa wakaondoa kumwachilia atembee kwa miguu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani akanyage michanga. Bwana Yesu asifiwe. Yuko juu ya punda na anatengenezewa red carpet. Bwana Yesu asifiwe. Ni heshima, si heshima? Heshima hii imekujaje kwa yule mwanapunda? Manake Yesu alikuwa hakanyagi tena kwa miguu.
Alikuwa yuko wapi? Kwa hivyo anayekanyaga maleso ya kina mama ni nani? Hizi leso za siku hizi, zile za gari, mama yake za uzwaji, zile za gari hazina majina ya Abdalla tena. Unazihitaje? Sio hizi, zinakaa kama hivi hivi, kama deradera hivi. Ala, mzee Gabriel, yes, mzee alifanya kazi, alinunua moja. Hey, zinaitwa pareo. Bwana Yesu asifiwe. Hizo zinatandikiwa punda, anakanyaga juu punda. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekuwa amefungwa na watu wanamuona huyu hafai kwenda kubeba mizigo, huyu bado ni mdogo, huyu hafai kuchangamana na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu amembeba Yesu Kristo, akapewa heshima, akaachiliwa, anakanyaga juu ya maleso ya wamama na matawi ambao wababa wameenda kuchota ama wameenda kukata kule msituni, wakaja wakatandika ili akanyage. Bwana Yesu asifiwe. Utapewa heshima peke yake, ama heshima yako itakurudia wakati ule umeruhusu kwamba umbebe huyo Yesu Kristo awe ndani yako nawe uwe ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukishafanya hivyo, aibu, fedheha zinakuondokea. Bwana Yesu asifiwe. Kule kuonekana kwamba wewe ni mnyonge, hauwezi ama hauqualify kwa kazi fulani, kutaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa sasa unaweza ukatembea ukaingia kwa ofisi, unasema kwamba sikiza, nilisikia kuna advertisement ya kazi. Mzee anainuka anasema, advertisement ya kazi tulifanya kweli, lakini ilikuwa, hebu leta karatasi yako. Ukipeana karatasi hivi ni certificate mzee. Anakuangalia anasema, we ulisikia vizuri, advertisement hapa tuliyofanya ni ya mtu ambaye yuko na degree, umeleta certificate hapa. Na wewe unamwambia mzee, mimi nimekuja nikiwa na hiyo karatasi hiyo ambayo nimekupatia, lakini nina uzoefu ya hiyo kazi, ndio maana nimekuja. Amen. So nijaribuni hiyo kazi muone kama sitaifanya. Amen. Na wakikujaribisha hivi, wapatikana kwamba uko bora zaidi ya yule ambaye ameleta degree. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Yesu ambaye ana mamlaka na uwezo wote yuko ndani yako. Amen. Usikae pale kwa vifungo, ruhusu kwamba upatikane. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hata pia wamejificha, ni vipunda kweli, Yesu Kristo anataka akavitumie, lakini kila kinapofuata kinajificha. Bwana Yesu asifiwe. Unakifuata na huku kina. Amen. Yesu ana haja na wewe. Amen. Zile sauti baadhi yao ni sauti ambazo zinaweza kuwa zinatoka ndani ya kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize, ni watu wangapi ambao wameacha kuenda kanisa kisa na maana, nilisemwa, walinisengenya. Bwana Yesu asifiwe. Walifanyaje? Walifanyaje? Walimsengenya na anaacha kuenda kanisa. Uliza Yesu Kristo ambaye ndio mfano wetu tunayoiga na tunatamani kufananishwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Akakataliwa na Petro, akasema mimi simjui. Alafu Petro alipogundua kwamba limetimia lile nililoambiwa, akamgeukia tena Yesu Kristo akasema nisamehe kwa machozi, na Yesu Kristo akamsamehe. Akaendelea kuwa mwanafunzi wa nani? Wa Yesu hata baada ya ufufuo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mtu amefika mahali anasema kwamba nitasusa hiyo ibada, nitasusa huo ushirika kwa sababu wananiongea vibaya, kwa sababu mimi ndio ninaonekana kuwa ni duni, ni mnyonge. Kila siku ninapoenda sioni kile cha kufanya. La, Bwana Yesu asifiwe. Fungua moyo wako. Yesu ametuma neno ufunguliwe, ufanye kazi. Amen. Umtumikie, uwe wa faida, upate heshima. Amen. Na sisi ambao ni watumwa, wewe ambaye unatumwa kwenda kufungua, litambue hili ambalo nimelisema kwamba ufalme wa Mungu haupatikani rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Tangu enzi za Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na wenye nguvu ndio wanaoiteka. Amen. Hivyo wakati unaona mwingine pale ni kama amefungwa na kuna walinzi ambao wanamuongelesha ili kwamba abaki katika kifungo, tumia mamlaka, tumia nguvu, sema wewe, Yesu ana haja na wewe. Acha hizi sababu zako nyingi, Yesu anataka kukutumia. Bwana Yesu asifiwe. Kamate mkono, mpeleke kwa Yesu. Amen. Hawa wanafunzi siwaoni walienda kinyonge kinyonge, mimi walienda wakiwa na ujasiri mwingi kwamba aliyetutuma ana nguvu, aliyetutuma ana mamlaka. Kwa hivyo kama kutakotokezea yeyote yule, tutamjibu sawia. Bwana Yesu asifiwe. Jitayarishe na wewe pia kukomboa ulimwengu, maana tayari Yesu Kristo yu ndani yako. Amen. Jitayarishe kutumwa na Mungu, maana tayari huyo Yesu yu ndani yako. Sasa ni uende kwa ujasiri uifanye hiyo kazi, lakini uitambue kwamba utakapoenda kuna watu watauliza, kwa nini unamfungua huyo? Mbona unamtoa hapo? Bwana Yesu asifiwe. Mama yako, baba yako wamekuwa waganga, wamekuwa wachawi kwa muda mrefu. Wewe kila siku unapiga magoti unasema kwamba nataka wakombolewe. Wana ufalme ambao wametumikia na unawalinda, watauliza mbona unataka kumtoa? Bwana Yesu asifiwe. Lakini jibu tunalo, maana ni Yesu ametutuma. Hajatutuma kwa waliosoma, hajatutuma kwa walio wangwana, hajatutuma kwa waliookoka, ametutuma kwa wale ambao wanaopotea, tukaweze kuwafungua, tumletee. Bwana Yesu asifiwe. Jitayarishe kufungua mtu. Usiishe mwaka uwe umefungua mtu, usiishe mwaka uwe umekomboa mtu, umemleta kwa Yesu Kristo. Amen. Usikubali kuachilia mtu anakaa katika kifungo. Pambana. Amen. Nakumalizia ile story ya yule mama. Mama akachukua kufuli yetu akawa amefungia nyumbani, lakini kanisani bado hajakuja. Bwana Yesu asifiwe. Ilibidi ilipofika Jumapili tukaenda asubuhi, watu watatu, tukaenda kukaa pale, akapika breakfast, akala, akamaliza, tukamchukua na watoto wake tukamsaidia kanisani. Sasa tulipofika kanisani ndio tulijua ni wale ambao waliongelewa na Yesu Kristo waliouliza mbona mnamfungua huyo mtu. Tulipoanza kuomba na huyu mama, alikuwa na matatizo mengi, lakini moja wapo ilikuwa ni kufungwa kwamba asipate msaada. Kwa hivyo hata katika hali zile zilizokuwa zinapitia zile, ilikuwa ni hicho kifungo kinamzuilia asipate msaada. Kwa hivyo akalipuka na yale mapepo wakaanza kuuliza, mbona mko na shida nyinyi? Hatujataka aje kwa kanisa hii sisi. Mbona mna lazima? Huyu ni mtu wetu. Bwana Yesu asifiwe. So kumbe mateso ya wengine ni furaha kwa ufalme fulani, ni faida kwa ufalme mwingine pale. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wewe umekaa umefungwa katika kifungo, wengine wanasherehekea mahali. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtoto wako amelemaa, hawezi kutembea, wengine wanasherehekea mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Wakati wewe unaugua ni mgonjwa, wengine wanasherehekea mahali. Wakati wewe unateseka katika umaskini, wengine wanasherehekea mahali. Wanasema yes, tumekamilisha kazi yetu, tumemtunza vizuri, tumemlinda. Hakutoka. Hakutoka kwenda wapi? Hakupata kazi yoyote, hakupata faida yoyote. Hiyo ndio furaha yao. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wewe unaona ni jambo rahisi rahisi, kila kinacho kuondoa katika mapenzi ya Mungu, kuna ufalme ambao unalinda hapo, unahusika. Kaa makini. Kama wewe unasikia ndani yako kuna huduma ya kuimba, kuna huduma ya kuomba, kuna huduma ya kuhubiri Injili, lakini kila mara kunatokezea sababu, jua ni walinzi wanasema kwamba pana, tunalinda vyetu, uendeje ukawakomboe? Pana. Unataka jina lako lipigiwe muhuri pale mbinguni kwamba wewe ni mtendakazi mwema? No, haitawezekana. Usiende. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Mungu ana haja na sisi tumtumikie, lakini zaidi anatutuma tuende pale ulimwenguni, maanake kuna watu ambao wamefungwa, tukawakomboe, maana ana haja nao. Kifo cha mwenye dhambi kwa Mungu hakipendezi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu wetu hafurahii kifo cha mwenye dhambi, hata yule anayekuroga Mungu hafurahii akifa akiwa mchanga. Lakini ukiulizwa wewe utasemaje? Kata, tupa moto, kufa, maliza leo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakusikia maombi yako, ndio. Anataka kukujibu, ndio, lakini anataka na yule mtu abadilike ndio akufe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mali ya Mungu, yule pale nje ni mali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusikize sauti ya Mungu inatuagiza nini tufanye. Sauti ya Mungu ni ya upole sana, lakini ya yule adui huwa inakuja kwa fujo nyingi. Amen. Amen. Ni neema kubwa ukiwa unaweza kuisikiza sauti ya Mungu na kuitambua na kuifuata. Lakini huwa ni hasara kubwa pia kama huwezi kuitambua hiyo sauti, maana utapitwa na faida ama baraka nyingi za Mungu zitakupita. Amen. Wanafunzi wakakubali, hata kama ilionekana kwamba tunapotumwa, Mungu mbona huyu Yesu mbona anatutuma mahali, badala yeye aende aseme kwamba nipeni huyu mwanapunda, yeye anasema kwamba kamfungueni tayari. Simameni kwa miguu. Yesu Kristo anataka ukombolewe, usibaki katika mateso yako, usibaki katika uduni wako, usibaki katika uchanga wako. Anataka ukombolewe na uinuke katika viwango, kutoka mahali kwa kukosa heshima uwe mtu wa kuheshimiwa, ukose mahali, kutoka mahali kwa kuwa unafanya kazi zisizokuwa na faida mpaka uwe sasa unaleta faida katika kazi zako, biashara zako na hata ndani ya nyumba yako ukalete faida. Sasa tafakari moyoni mwako, ni kitu